Utambuzi wa kifikra unapingana na biashara ya utumwa, ila unaunga mkono Ukristo, usijue ya kwamba Ukristo ulitumika kuwaua Waafrika. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Plato alipotoka Kemet alikuwa ameondoa ujinga mwingi sana kichwani, na ndiyo maana maarifa aliyoyatoa Kemet, yani Misri kwa sasa, aliwapelekea ndugu zake nchini Ugiriki, na kumbusha kwamba Wagiriki walianza kuingia Kemet miaka 500 before Christ. Kundi lingine liliingia Ugiriki mwaka 450 na mpaka mwaka 350 ndio kipindi Wagiriki walifanikiwa kuingia Misri. Hakuna ubishi kwamba Wagiriki walifundishwa ustaarabu na Waafrika, na hii ni kwa sababu Mwafrika ndiyo alfa na omega kwa hii dunia. Kama profesa wako hajakufundisha, basi uprofesa wake una matatizo makubwa sana. Carter Godwin Woodson aliwahi kusema kwamba miseducation of the Negro. Ndiyo maana dada zetu wa leo wananyoa na kuzidharau nywele zao za asili, wanavaa mawigi wasijue ya kwamba kwenye nywele nyeusi kuna baraka nyingi sana, maana dunia iliumbwa kutoka katika giza nene na jeusi ti, huko ndiko mtu alikotoka. Ngozi nyeusi inawakilisha mambo mengi sana katika uumbaji. Ndiyo maana Stephen Bantu Biko alisema ya kwamba blackness is beautiful. Hujanielewa bado? Tunaangazia juu ya ukuu wa Mwafrika kwa mara nyingine tena. Mtu mweusi ndiyo alfa na omega. Tumejenga pyramids ambalo limesimama vizazi na vizazi. Pyramids ni agano tosha kwamba walikuwepo mababu zetu na wakafanya mambo makubwa, na wao ndio msingi wa mambo yote. Ndiyo maana hata fuvu la binadamu wa kale lipo Afrika na sio Ulaya. Mambo yote ya kale yapo Afrika na sio Marekani. Wanakudanganya na kukuchanganya kwa sababu hujui chochote. Wamekwambia binadamu wa kwanza alikuwa ni Adamu na Hawa, tena wamewachora kuwa ni wazungu. Wanasema akili za kuzaliwa ni za msingi sana. Adamu wanasema alikuwa ni mzungu pamoja na Hawa alikuwa ni mzungu. Kama walikuwa wazungu, jiulize, mtu mweusi umetoka wapi? Adamu na Hawa wangekuwa wazungu, mtu mweusi usingekuwapo katika hii dunia. Kama hujanielewa ni kwamba wataalamu wamepiga mahesabu na kugundua ya kwamba tangu Adamu na Hawa kuumbwa imepita miaka 6500 kwenda 7000, na tunakubaliana ya kwamba wazungu tangu kuja kwao duniani wamekuwepo hapa kwa muda wa miaka 7000 tu. Hivyo simulizi za Adamu na Hawa zinazungumzia historia ya wazungu ambao wanaishi katika mapango ya Caucasus miaka 3000 before Christ, wakiwa wapo uchi wa mnyama, hawajitambui mpaka walipofundishwa ustaarabu na mtu mweusi. Wazungu hawana historia kabisa, hawana kitu kinachowathibitisha kwamba walikuwepo hapa miaka milioni 4, miaka 400,000 iliyopita. Mzungu hawezi kukuthibitishia kwamba alikuwepo hata duniani miaka milioni 1.8 iliyopita. Mwafrika alizunguka dunia kabla ya mtu yeyote yule, na huu ndio ukuu wa Mwafrika, mwanzilishi wa mambo yote hapa duniani. Kama hujanielewa, wanasema Plato ndiyo mtu mwenye akili nyingi duniani. Umeshawahi kujiuliza kwamba Plato na Aristotle walitoa wapi maarifa yao? Wagiriki hawakuzaliwa wanajua. Walifundishwa ustaarabu na mtu mweusi na wamekiri katika maandiko yao. Hata mtaalamu wa mambo ya kale aliyefanya tafiti nchini Kemet huko Misri kwa muda wa miaka 30, Bwana Mark Lehner, anakubali na kukiri juu ya ukuu wa mtu mweusi. Wakati baba wa mambo yote hapa duniani alikuwa ni Imhotep, mtu pekee alikuja na mpango wa kujenga pyramids ambayo ni moja maajabu saba ya dunia. Haya hayafundishi Yudaism wala Yudom. Mbabe na mtaalamu wa madawa alikuwa ni Imhotep. Huyu mwamba alikuwa na uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya 200. Elewa ya kwamba kabla ya ujio wa wazungu hakuna ugonjwa ulikuwa unashindikana. Leo ukiumwa hata mafua unakimbilia madawa ya wazungu ambayo yanafupisha maisha ya mtu mweusi. Hivyo Imhotep alitumwa na Muumba kuwatumikia na kuleta ustaarabu duniani. Imhotep alikuwa mtu wa kipekee sana Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba wazungu hawana fadhila kwa mtu mweusi. Kwanza, kwa sasa wazungu ni wachache mno. Dunia nzima wazungu wako milioni 385, ambapo katika hii dunia katika kila watu 10 mzungu ni mmoja. Ndio maana wazungu wanataka Waafrika msiendelee kuzaliana, wanawalazimisha kutumia uzazi wa mpango, maana kwa sasa Waafrika wapo bilioni 1.2, bado kidogo tunamkuta Muhindi ambao wako bilioni 1.3, kitu ambacho ni tishio kwa ustawi wa mzungu hapa duniani. Nasema kwamba akili za kuzaliwa changanya na za kwako, jikomboeni kifikra na kurudi katika asili, maana Waafrika ni watu wa pekee sana katika hii dunia. Plato amepewa sifa nyingi sana, na hii ni baada ya Wagiriki kufanikiwa kuunganisha ukuu wa Mwafrika miaka 2000 iliyopita. Plato hakuwa na akili yoyote kichwani mpaka alipoenda kusoma Kemeti huko Misri, akapata elimu na kuondoa ujinga kichwani mwake. Aliporudi kwa Ugiriki akawa mtu wa maarifa na mwenye hekima sana. Lakini swali ni je, Plato alitoa wapi maarifa yake kama sio Kemet? Tumeifundisha dunia kujitambua. Tumewafundisha wazungu kuoga na kusoma na kuandika. Rejea habari za Moors waliotawala Ulaya kwa muda wa miaka 700. Lakini pia usisahau ya kwamba tumekuwepo duniani kwa muda wa miaka milioni 4. Tulianza shughuli za kilimo miaka 400,000 iliyopita. Akili zetu zimefungwa na watu weupe kiasi kwamba wanatuaminisha hata Yesu alikuwa mzungu, nasi tumeamini. Lo, sijui nani katuloga watu weusi. Plato alisema kwamba wakati mwingine tusipokuwa makini tunaingiza mpaka viongozi wapumbavu Ikulu. Haya mawazo Plato aliyatoa nyumbani Kemet, maana kuwa kiongozi ndani ya Kemet ilikuwa ni kazi ngumu mno. Sio kila mtu alikuwa anafaa kuwa farao. Hukuweza kuwa kiongozi ndani ya Kemeti mpaka uwe umezaliwa kutoka mapaja mwanamke mweusi mwenye ukuu na uumbaji ndani yake. Sio miaka hii. Leo Ikulu wanaingia mpaka walevi na washenzi. Kuwa kiongozi maana yake ni kwamba kuna nguvu ya kipekee ndani yako. Mafarao waliheshimiwa kama miungu hapa duniani. Plato tena aliingia Kemeti, alikuta mambo mengi sana yamekwisha pita na kufanyika miaka 3000 nyuma. Hivyo basi, Plato wa leo ni matokeo ya ukuu wa Mwafrika. Kilichomponza mtu mweusi na kuupelekea ukuu wa Mwafrika kuanguka ni ukarimu wake mtu mweusi. Maana farao wa kwanza Narmer alifanya kazi kubwa kuukuza ukuu wa mtu mweusi. Afraka alifanya kazi kubwa kuukuza ukuu wa mtu mweusi. Tuliwapokea wageni tukawalisha na kuwavalisha nguo, lakini baadaye wakatugeuka. Tumeifundisha dunia sayansi na vita, na Wagiriki walipogundua udhaifu wetu wakaanza kuvamia Afrika. Ndiyo maana nasema fadhila mfadhili mbuzi, maana binadamu hutambulia mashuzi. Tumekuwa wakarimu sana, na kitendo hiki kinauangusha ukuu wa Mwafrika siku hadi siku. Mafarao walikuwa wana jukumu la kupigania na kuulinda utamaduni wa Mwafrika kwa miaka zaidi ya 4000. Lakini baadaye kilikuja kizazi dhaifu baada ya kizazi cha kina Farao Ramesses wa pili kupita. Plato kupitia elimu ambayo aliitoa Kemeti aliwahi kusema ya kwamba serikali inalo jukumu la kulinda utamaduni wake kama wanavyofanya China na Korea leo hii. Maajabu ni kwamba viongozi wa Afrika wameupuuza utamaduni wa Mwafrika, na hilo ndio anguko lake. Imefika mahala tunazaa watoto tunawapa majina ya Kiarabu, kwani majina ya asili hayapo. Hatuwezi kuishi kama watu ambao hawajui asili yetu. Ni upuuzi kukumbatia tamaduni za watu. Plato aliwaambia watu hawawezi kuishi kama washenzi washenzi, lazima wawe na utamaduni wa kuabudu. Ndipo Wagiriki wakamtengeneza mungu wao waliyemuita Zeus, mungu wa kipuuzi wa kutungwa. Ukuu wa Mwafrika utaendelea kuwepo ndani yetu kama tutaamua kuutafuta, lakini kukumbatia upuuzi wa wazungu hapana. Na ni vyema nikarudia ya kwamba ukombozi wa kifikra ndio ukombozi wa kweli. Hiki kipande nitaendelea kukirudia siku zote kwamba mtu aliyekubakia wazazi wako, mtu aliyekuchinjia ndugu zako, Mtu aliyekuchukua na kukupeleka utumwani hawezi kukupa kitabu cha kukupeleka mbinguni. Kwa kuwa tupo katika ulimwengu wa sasa, watu wengi hawaishi katika kweli. Watu wamevurugwa na uzungu. Watu wengi wanaishi katika hofu kuu. Tunaishi kwa kufuata mifumo ya kitapeli ya wazungu. Wazazi, acheni kutumia majina ya kizungu kwa watoto wenu, maana tunapendeza kama tukatumia na kuthamini kilicho chetu. Plato alikaa Kemeti kwa muda wa miaka 13, huku alijifunza mambo mengi sana, tena ya msingi mno. Ukuu wa Mwafrika utaendelea kuwepo na utarudi tena siku si nyingi sana. Kama Plato na Herodi baba wa historia alifika Kemet na kuukubali ukuu wa Mwafrika, wewe ni nani leo upingane na asili yako? Utumwa wa kifikra ni mbaya sana. Utumwa wa kifikra ni ugonjwa mkubwa ndani yetu. Plato na ndugu zake walipofika Misri walijifunza mambo mengi, hata mambo ya kimungu waliyatoa hapo Kemet. Wagiriki walijifunza juu ya mambo ya nyota, jua na mwezi wakiwa hapo hapo Misri. Wakiwa hapo hapo Misri walijifunza juu ya utawala na mambo ya madawa na mambo ya biashara, maana Abydos ilikuwa ndio chimbuko la mambo yote ambayo yapo mpaka hii leo. Tulikuwa na miji kibao kama Thinis pamoja na Thebes. Nyakati hizo wazungu hawajaletwa bado na Yakubu. Kipindi hicho Wagiriki hawakuwa wanamiliki hata banda la kuku. Tuliwafundisha Wagiriki na Waroma ustaarabu tangia hapo. Leo vijana mmevurugwa, hamuelewi asili ya mababu zetu. Hamna akili, maana mshaachana na asili, mpaka watoto wenu mnawapa majina ya wazungu, utafikiri mna undugu na wazungu, kumbe ni kushoboka tu na wazungu. Mnaharibu koo zenu na mnaona fahari kujiita majina ya wazungu. Unafikiri mkifa mtaenda kuzikwa Ulaya ama Marekani? Kumbe mzee wangu Gaddafi iliwahi kusema ya kwamba tumezaliwa Afrika, tumekulia Afrika, hata kuzikwa tutazikwa Afrika. Narmer, farao wa kwanza, aliunganisha Upper Kemet na Lower Kemet, na ndiyo tukapata ngome kuu na yenye nguvu, na ikawa chimbuko la mambo yote. Lakini leo Afrika imegawanyika, hatuko pamoja tena kama zamani. Fahamuni ya kwamba hata jina Afrika linatokana na neno Af-Raka lenye maana kubwa sana katika uumbaji. Kwa mfumo huu wa demokrasi, wakati mwingine tunaweza kuingiza ikulu hata wapumbavu, na Plato alishauri kwamba tuwe makini na aina ya viongozi ambao tunawachagua. Ila baadaye Plato akasema, mbali na yote lazima tutambue ya kwamba no one is perfect katika hii dunia. Mambo ya kiutawala ambayo Plato anasema leo alifundishwa nchini Kemet, na ndiyo maana tunapohubiri juu ya ukuu wa Afrika tunamaanisha kwamba Afrika ndiyo chimbuko la mambo yote katika dunia ya sasa. Kama hujafundishwa hayo chuoni kwenu, basi umelishwa matango pori na umeibiwa hela yako bure. Kama umepewa elimu ambayo inamsifu mzungu na kumkandamiza Mwafrika, basi tambua ya kwamba hakuna ulichokipata hapo. Hushangai miaka 60 Afrika iko pale pale, ni kwa sababu elimu tunayotoa imeacha asili yake. Tumalizie na hili hapa. Mbali na kwamba Biblia imetafsiriwa na hao mashoga wa kina King James wa kwanza na wahuni wengine, ila wameshindwa kuficha ukweli na kwamba Afrika ndio kila kitu. Ndiyo maana mpaka hii leo mzungu hawezi kuishi pasipo kuitegemea Afrika. Nikumbushe kwamba Afrika haijawahi kuitegemea Ulaya ama Marekani. Waafrika dunia inatuhitaji sisi, lakini sio sisi kuwahitaji wao. Biblia imeitambua Afrika kwa sababu Afrika tulimfahamu Muumba kabla ya wao. Waafrika tulijua kwamba katika jua kuna nguvu. Waafrika tulijua wazi kwamba katika mwezi na nyota kuna nguvu ya uumbaji na sio vinginevyo. Waafrika tulijua kwamba katika milima kuna nguvu. Waafrika tulimuheshimu mwanamke, maana ndani ya mwanamke kuna maisha. Tuliishi katika misingi ya asili yetu na sio vinginevyo. Leo hii tumedanganywa ya kwamba kuoa wanawake wengi ni dhambi, ila ushoga ni haki za binadamu. Tutaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shia, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.